Mtu anapoanzisha ligi kama mheshimiwa diwani alivyoanzisha, lengo kwanza ni kuwakusanya vijana kuwa kitu kimoja. Hapa tumekutana na watu wa Mandu, Luchelele, watu wengi tumekutana zaidi ya watu 500. Zaidi. Kwa hiyo mheshimiwa anapofanya hivi, anawakusanya vijana wote. Kuna vitu wanavyovipenda. Na inaonekana, yani ukiangalia takwimu ya vijana wengi utawakuta kuna mpira, kuna muziki. Huko ndo utakuta vijana wengi. Sasa ili uwakusanye, lazima uwafuate kuna vitu wanavyovihitaji. Sasa mheshimiwa akawafuata kuna vitu mnavyovipenda, amewakutanisha. Tuendelee kumsemea vizuri, tuendelee kumsemea kwa mema. Kama kuna changamoto yoyote iliyojitokeza kwenye ligi hii, hakuna shughuli ambayo haina kasoro. Shughuli yoyote lazima iwe na kasoro, hata shughuli ya harusi lazima iwe na kasoro. Lakini niwapongezeni kwa uvumilivu mlionao mpaka kufikia hatua hii. Ligi inaendelea na naamini, nilikuwa naongea na mheshimiwa diwani jana, ananiambia kila kitu kiko vizuri isipokuwa jezi tu ndo zilikuwa bado hazijapatikana, ila zimepatikana. Tunaamini tutamaliza ligi yetu vizuri na zawadi itatoka kama ilivyoandaliwa tangu awali kabla ya mashindano kuanza. Kwa hiyo tusiwe na shaka lolote na mheshimiwa diwani, lakini pia tusiwe na shaka na uongozi huu wanaongoza hii ligi. Lakini pia tuendelee kumsemea vizuri mheshimiwa mbunge. Tumeona kuna jezi, kuna nembo hapa ya mheshimiwa mbunge, pia na yeye ni mfadhili wa ligi hii. Kwa tunapokuwa tunacheza au tunaivaa hii jezi hata baada ya mashindano haya, tutambue kabisa kuna mkono wa mheshimiwa mbunge katika mashindano haya. Lakini pia tutambue kuna mkono wa mheshimiwa diwani wa kata ya Pamba.
Ligi yetu imefikia hatua ya 8 bora na tumebahatika kupata jezi ambazo vilabu shiriki wa hatua ya 8 bora watazitumia kuanzia Jumatatu ya leo, ambayo majira ya saa 10 zitakutana timu ya Mandu Atletico pamoja na Red FC. Kwa hiyo hiyo ndio hatua tumefika na mapokeo yamekuwa ni mazuri. Timu zimehamasika na hata walipopokea taarifa ya kwamba tutaandaa season inayofuata, kwa kweli walijisikia furaha na walijisikia kufarijika sana. Kwa kweli ligi ni nzuri, ni njema na mwamko ni mkubwa. Watu wamefurahia ligi hii kuanzia maandalizi ya awali mpaka sasa tunapoelekea hatua hii ya 8 bora kuelekea tamati. Wito wangu ni kwamba timu ziendelee kufanya michezo kwa nia ya ushindani, waepuke migongano, waepuke taharuki zinazoweza kuleta vurugu. Na sisi kama bodi kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rodrick tunatoa shukrani za dhati kwa mapokeo ya jezi hizi ambazo vilabu wamepokea leo, lakini pongezi pia kwa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Stanislaus Mabula, mbunge wa Nyamagana, kwa kusapoti ligi hii. Lakini kwa sababu inatekelezwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, nisiwe mchoyo wa fadhila pia kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiyo msimamizi namba moja wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambayo kwayo inatekelezwa kwa vitendo kuanzia kwenye grassroots, ambapo level ya kata tunaona sasa michezo ambayo vijana wanatumia kama ajira. Sisi tunashukuru na tunawakaribisha watu wote uwanja wa Bendera Tatu ambako RODRICK MBUNGI Cup inarindima.
Nimefanikiwa kuingia hatua ya 8 bora na kesho nitakuwa na mchezo kati ya Hamas FC na Mwanza Mjini. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa kutuwezesha, maana ametupatia jezi kila timu ambazo zimeingia 8 bora seti moja moja ambazo tutazitumia kuanzia mchezo wa leo ambapo 8 bora itaanza. Nisiwe mchoyo wa fadhila, lakini pia hata mbunge wetu naye ameweza kuchangia kwenye ligi hii ya RODRICK MBUNGI Cup. Tunamshukuru sana, maana amekuwa ni mwanamichezo na mdau nambari 1 wa michezo wilaya yetu ya Nyamagana. Nimeshuhudia juzi kati hapo alikuwa ametoa jezi kwa timu za ligi daraja la 4, ikajulikana kwa jina la Mabula Super 8. Kwa hiyo ni moja ya watu ambao wanapambana sana kuhakikisha michezo wilaya yetu ya Nyamagana inakuwa, na nimshukuru sana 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 Na pia nimuombe tu kama atapata nafasi kuanzia leo na kuendelea kabla ligi hii ya RODRICK MBUNGI Cup haijaisha au haijafikia tamati, aweze walau kushiriki na yeye kwenye ligi hii.